Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, habari za jioni, bila shaka uko salama bwana. Tumekutana kwenye kisofa chetu cha kisports, tunazungumza football bwana. Niko na Gharib Mzinga, muda huu tumekutana bwana Mzinga, shwari kama kawa bwana.
Alhamdulillah, mambo vipi? Kheri kabisa.
Kuna kitu nilikifanya kwa makusudi, nyuma yako likokaa nimeweka jezi mbili ambazo kesho zinacheza fainali. Najua wewe ukugundua hicho kitu. Kwa hiyo mimi nataka hapo hapo ulikokaa unyoshe mkono hivi au uneseshe kichwa pembeni hivi, useme bwana, nikikutaja ni timu gani kesho inatoa champion. Maana kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo ukifanya hivi manake nyuma yako.
Nyuma yangu yani huku.
Kwa hiyo ukifanya hivi au ukifanya hivi manake hiyo timu kesho uruhusiwi kama pweza baba.
Siruhusiwi kuchungulia? Nyuma yangu huku.
Kwa hiyo kuna huko kwenye shoda ya huko na ya huku.
Sasa huo uchonganishi huo lakini.
Hivyo hivyo.
Unaona kama nichague timu ambayo sijui, siioni.
Gambo hiyo.
Kwa sababu sisi kiimani bwana, kwenye Uislamu tunaambiwa mkono wa kulia ndo mkono wa kheri. Tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nachagua mkono wa kulia.
Wewe umesimama na mkono wa imani, mkono wa kulia.
Mkono wa kulia. Kwa huko nilikoelekea huko. Huu mkono wa kushoto. Kwa hiyo
Upande wa kulia bwana yuko mnyama Simba Sports. Upande wa kule RS Berkane.
Basi mnyama anaua. Mnyama anaua.
Mnyama anachinja.
Yes.
Lakini umeona walichoandika RS Berkane bwana, huu ni ukurasa wao wa Facebook. Weka vizuri bwana, official page ya RS Berkane. Wameweka hapo bwana, Kiingereza hicho kimeandikwa vizuri, sio Kiarabu bwana.
Countdown begins.
Countdown begins, one goal bring it home.
Home. Yeah.
Wakaweka na picha ya kikombe hapo. Maana wakifunga goli moja bwana, kombe linaenda nyumbani. Kwenye kauli yao hiyo, statement yao hiyo, una kitu gani cha kusema?
Bwana, hapo kwa nilivyoelewa mimi, countdown begins manake ndo saa zinaondoka, siku zinaondoka, tunahesabu muda, umeelewa? Lakini one goal, one goal, bring it home.
Ina maana gani? Mbona umecheka sasa?
One goal, bring it home. One goal ni goli, bring it home, linakwenda nyumbani.
Moja,
Umeelewa? Nilichoelewa, Berkane wana kwenye aggregate kabla mechi hii kuchezwa wana goli hizi mbili.
mbili,
Maana yake kwenye mechi ya hapa wanatafuta goli hili moja.
moja.
Yaani wakipata goli moja wanaamini wamemaliza mechi. Wanaamini hivyo, wanamaliza mechi. Sasa kama wanamaliza mechi maana yake itawawezesha wao kwenda kulichukua kombe kulipeleka Morocco.
Ndio.
Ehe, ndo nilivyoelewa mimi.
Na wakiamini hivyo wanakuwa sawa, kwa sababu wanaamini kwa fact, kwa sababu kwenye michuano hii hawajawahi kuruhusu mabao mawili, yani kwenye mchezo mmoja.
Yeah.
Mpaka sasa hivi wamefungwa magoli mawili, hasa wakiwa away. Manake wanachoamini kipo katika fact, kina uhalisia.
Yeah, of course. Wanaamini sahihi, ingawaje football sometimes inaweza kubadilika. Kuna hizo imani za kuamini hivyo kwa sababu ni rekodi inasema hivyo. Lakini rekodi sisi zinabadilika, zinavunjwa. Kwa msimu huu hakuna mchezo ambao umeruhusu zaidi ya goli moja. Dhidi ya Stellenbosch na dhidi ya Constantine ndio mechi pekee ambazo wameruhusu angalau bao, lakini tofauti na hapo hakuna mechi nyingine ambayo wameruhusu bao. Kwa hiyo kupatikana mabao matatu let's say ni kitu kigumu, lakini kinawezekanika. Yaani hiyo siku inawezekana mambo yakaenda tofauti na wakaruhusu mabao matatu, lakini ni ngumu kupata goli tatu dhidi yao, ila inawezekanika.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka tuangalie kauli za kocha wa Simba na mchezaji wa RS Berkane Mamadou Kamara.
Ndio.
Tuanze na Mamadou Kamara kwenye press, manake anasema ameweka wazi uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wao kisaikolojia waliamini wakicheza Benjamin Mkapa waliamini mechi hiyo wangepoteza, lakini kwa kuwa hawachezi Benjamin Mkapa basi wana asilimia zote za kushinda.
Yeah. Yeah. Wamesema wana asilimia zote za kushinda kwa sababu wacheze Mkapa.
Wanaamini yani kwamba watashinda kwa sababu hawachezi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo manake kisaikolojia wako yani wanaamini wako sehemu salama pale wanakocheza New Amani na watapata labda matokeo.
Unajua pengine unajua uwanja wa Wa Amani na uwanja wao wa Manispaa ya Berkane it's almost the same, unafanana vitu vingi sana, hata muonekano wa majukwaa, pitch size, capacity ni vitu ambavyo vinashabihiana. Kwa hiyo wana feel ile kwamba ni mazingira ambayo yanafanana na nyumbani, lakini hiyo capacity ya uwanja wa Amani na uwanja wa Mkapa tofauti. Mkapa ikiwa full house inatisha, yaani zile kelele zile mavuvuzela anavyopiga na ule uwanja umefunika hivi, umeelewa? Kwa hiyo mavuvuzela yanapopulizwa, maana yake ile kelele zinaingia katika pitch, yani zinazunguka mule mule ndani. Kwa hiyo zinavyozunguka mule ndani zinakwenda kudisturb wale wachezaji, sometimes inasaidia kukutoa mchezoni, hiyo ipo. Kwa hiyo ana picha kubwa ambayo anaimaanisha hapo, anamaanisha kwamba wanacheza uwanja ambao sio kama wa Mkapa, na of course hiyo ni so obvious, inafahamika, na sio kabla ya Berkane kuongea, labda wao wametuthibitishia tu kwamba kweli kwenda kucheza Amani Simba walikuwa sahihi kwa wakati ule walivyokuwa wanalilia kwenda kucheza kwa Mkapa, kwa sababu hadi mpinzani na mwenyewe anasema tupo katika comfortable zone, umeelewa? Anazungumza kwamba kisaikolojia kwenda kucheza Mkapa ni business ngumu, na hawa ni mashahidi kwa sababu wameshawahi kucheza Mkapa hawa RS Berkane na wakapoteza pale na walipigiwa tu mpira mwingi. Kwa hiyo wana kumbukumbu, ingawaje yeye hakuwepo kwenye kikosi, ila wana kumbukumbu kilichotokea mara ya mwisho. Wakiuangalia uwanja ambao wanakwenda kucheza sasa hivi, capacity yake inaleta big number of supporters, lakini sio kwenye daraja la Mkapa, yani hata nusu ya Mkapa haujafikia bado. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wana feel wapo comfortable kwenda kucheza uwanja wa Amani, of which ni message mbaya. Yani kwa Simba hii ni message mbaya.
Kivipi ni message mbaya?
Mpinzani anakwambia tumefurahi kuja kucheza uwanja wa Amani na sio Benjamin Mkapa. Yani unajiuliza kwa nini na huku sio kwake, huu ni mgeni amekuja katika ardhi ya ugenini huku, anakwambia tupo comfortable kucheza hapa kuliko kwenda kucheza uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ni message ambayo pengine mwana Simba anaweza kaangalia akasema ah, yani kama anaanza kukata moyo kwa kiwango fulani hivi, but in reality ni kitu ambacho ni sahihi kwa maana ya kile kutoka kwao, kwa hizo identification ambazo nimezitoa mimi kwa maana ya mazingira ya uwanja. Lakini when it comes football, haina cha pitch, haina cha uwanja, yani chochote kinafanyika muda wowote sehemu yoyote. Yani Berkane anaweza kaja hapa akapata matokeo yoyote yale. Kwa hiyo inategemea tu na maandalizi ya siku husika na mazingira ambayo yameandaliwa na wenyewe, kwa maana ya Simba, uwanja ule ule wa Amani kama wameuandaa vizuri, kama mashabiki watakuwa wa kutosha uwanjani ambao wanatoa morali kwa timu, wanatoa support kwa timu ili timu iweze kupata matokeo, basi nadhani itakuwa good business kwa Simba, licha ya kauli hizo ambazo wameziongea RS Berkane.
Ndio. Ukitazama mashabiki wa Simba sasa hivi baada ya mechi kutangazwa kule, kama na wao sasa akili washaiwekeza pale na wanaamini maajabu yanaweza kwenda kufanyika pale pale. Unadhani pengine inaweza ikawa isaidia sasa Simba kwa kuweka ile mentality nzuri kuanza kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi?
Of course yes, no way out hiyo inaitwa. Finali ndio imeshapangwa kwenda kucheza kule, na bad luck huwezi kugomea finali, yani hakuna hatuchezi kwenye CAF, ushanifahamu? Kwa hiyo kama imeshapangwa kule, hakuna namna, unatakiwa kukubaliana na mazingira. Kwa hiyo maana yake hayo mazingira ambayo mko nayo, yani pambaneni na changamoto hizo ambazo zimetokea sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu imeshafika kule, hakuna namna, utake usitake, ndo tayari mechi ipo kule. Kwa hiyo huwezi kuwasusia Berkane bwana, haya fungeni. Ah, hapana, you have to be very comfortable kwenye akili yako kwamba huu ndo uwanja wetu ambao tunaenda kuutumia. Maana yake hawa mashabiki wote wanaongea lugha moja kwamba uwanja ni Amani, mnakubali kwamba hakuna namna, tumepambana kuutoa huku kama wenyewe Simba alivyosema, lakini finally mechi inabakia Amani. Kwa hiyo hakuna namna, inabidi muishi nayo katika mazingira ya uwanja huo huo. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wa Simba, nimeona hata kule Zanzibar pia ukiangalia mashabiki wa soka kutoka Zanzibar, inawezekana kawa sio Simba, wanaonekana kabisa kwamba wana morali, mechi inachezwa uwanja wa Amani na tayari concentration yote ipo katika uwanja wa Amani, maandalizi yote yanafanyika katika uwanja wa Amani.
Wanakwenda kukipiga pale na RS Berkane. No way out. Yes, hamna namna, yani inabidi tu mkubali. Yeah.
Mzinga, tutazame kauli ya kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ambaye amezungumza leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari akisema amekubali kwanza, amekiri kwamba RS Berkane ni timu ambayo yenye quality kubwa ya kiwango cha juu, lakini amesema kwamba ameenda mbali, Berkane hawajawahi kukutana na Simba yenye hasira ikiwa katika ubora. Kwa hiyo watarajie kwenda kukutana nayo Simba ambayo yenye ubora kesho hiyo. Unadhani kama Simba kama anavyosema Fadlu akienda katika ubora mkubwa kabisa katika mchezo wa kesho anaweza kuisumbua quality ile ya Berkane?
Unajua hata mwanafunzi sometimes wa shule ambaye ni kipanga sana na tisha sana kwenye hesabu anakuwa anapenda mitihani ili aanyooshe, nakuwa tu anapenda mitihani. It doesn't. Hata kama mwalimu atakuja atamwambia kesho natunga mtihani utakuwa mgumu sana, yule mwanafunzi ambaye anapenda anakwambia wewe lete mtihani wako tunakupasulia na utaamini, kwa sababu ana confidence na kitu ambacho anakifanyia kazi. Ndo kocha Fadlu Davids ni kocha ambaye ana confidence ya hali ya juu, na pengine watu hawajaona upande wa pili wa Fadlu. Unajua Fadlu katika press ambazo anazifanya katika ligi ya Bongo anakuwa na lugha tofauti kidogo, utaona anaongea very smart kwamba hii ni mechi nzuri hivi ile kikawaida, so obvious. Lakini when it comes international, angalia press zake anavyoongea, angalia alivyomuongelea kuhusu Stellenbosch wale kipindi kile. Alisema hawa tunawajua, tunawajua wanakolala, tunajua wanakuamkia, kwa sababu yeye amekaa kule, ametokea Cape Town ambako inatokea Stellenbosch, ule uwanja Moses Mabhida yeye amecheza mule akiwa mchezaji that time, akiwa kocha pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua anachokiongea when it comes hizi mechi za kimataifa. Hizi ndo mechi ambazo zinamuuza kocha. Sasa anaongea kwa confidence ya hali ya juu kwamba anaamini project yake, sababu Simba project hii ameitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo anaamini kwenye project yake ya Simba, anaamini Simba yake ina uwezo wa kufanya hicho ambacho amekizungumza. Kwenye press ya kule baada ya kumalizika mechi ya kwanza ya kule Berkane, miongoni mwa maneno ambayo aliongea alisema Berkane watajilaumu wao, yani wajilaumu wao Berkane kwa nini wakupata goli la tatu. Umeelewa?
Pigwa mbili.
Ehe, wamepigwa mbili, lakini ukija kuangalia zile mbili ambazo wamepigwa, alitolea maelezo. Alisema wachezaji wangu wengi, yaani asilimia 99 ni wapya katika mechi za namna hii. Kwa hiyo ni ile pressure ambayo alikuwa nayo mwanzoni, lakini kadri muda unavyozidi kwenda waliget momentum, wakaanza kuifeel mechi na mambo yakaenda vizuri, si ndio? Maana yake nini? Alikuwa anajua kwa nini hayo magoli mawili yamepatikana. Umeelewa? Lakini sasa ukiachana na ile kauli ambayo ilikuwa mimi binafsi nilisema, "Hey, Fadlu." Sababu kuna muda pia alisema hata kama mtatuambia tucheze Morocco hapa hapa, sisi tutacheza hapa hapa. Umeelewa? Lakini anakuja tena katika mechi hii anakuja kusema hivyo kwamba haujakutana na Simba mwenye hasira kali. Maana yake anaamini kikosi chake, anawatoa hofu mashabiki. Muamini kile ambacho yeye anakizungumzia. Kuna watu wanakuwa na pressure, wana hofu kuhusu hii mechi. Na mimi nawaambia watu ambao wana pressure, mnaoga, mashabiki wa Simba wale ambao wana hofu na hii mechi, bora tu mtu atulie nyumbani asubiri matokeo, aambiwe bwana Simba kachukua ubingwa au Berkane kachukua ubingwa, asubiri kuambiwa, asiangalie kwenye TV kwa sababu damu pengine itamwagika. Ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, lakini maneno ambayo Fadlu Davids anazungumza, anajua quality yake iko wapi, kwa kushirikiana na wasaidizi wake, kwa sababu katika benchi lake watu ambao hawako nao pale kwenye benchi, lakini ni watu ambao wanafanya kazi ya kutosha kuhusu preparation za Simba ni watu wawili ambao wana IQ kubwa sana. Calvin Mavunga atokea Zimbabwe na Mwezi Kaji. Hawa ni video analyst. Vichwa hivi viwili, wakati Calvin Mavunga kwa peke yake ilikuwa Simba ya kota wanafika kota kota kota, lakini amekuja na Mwezi Kaji, wameunganisha maarifa, iko finali ya Champions, ya Confederation Cup. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Fadlu anaamini timu yake ya watu ambao anasaidiana nao, anaamini squad yake, anawashangaa mashabiki, kwa nini mnaogopa? Ushaona? Kwa hiyo kuna lugha unaona anazitoa, anapeleka message kwamba no need to fear, something to fear is only fear itself. Kitu cha kukiogopa ni huo uoga wenyewe, lakini hakuna sababu ya kuogopa. Kwa hiyo namuelewa Fadlu, anajaribu kutoa wasiwasi kwa mashabiki, lakini anawapelekea ujumbe pia RS Berkane kwamba nyinyi hamjakutana na Simba mwenye hasira kali, na ndio hiyo mechi ambayo inaenda kupigwa, ndugu yangu. Yeah.